Mimi ni Proti Profit Manga wa Wasafi News, na kwa siku ya leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeendelea kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mwaka 2021 ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Na kwa siku ya leo ilikuwa ni zamu ya upande wa utetezi ambao ni kina Sabaya kuanza kujitetea kufuatia mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha mnamo Januari 14 mwaka 2022 kuwakuta na kesi ya kujibu. Na shahidi wa kwanza utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 ameambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa alilazimishwa na maafisa wa TAKUKURU akiri makosa hayo ili wamwachie huru. Shahidi huyo ambaye ni Sylvester Nyegu ambaye pia ni mshtakiwa namba 5 kwenye shauri hilo linalojumuisha washtakiwa 7 akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya. Ikumbuke kwamba mnamo Januari 14 mwaka 2022 mahakama ya hakimu mkazi Arusha iliwakuta na kesi ya kujibu baada ya jamhuri kuwasilisha mashahidi 13 na vielelezo 12. Kwenye kesi hiyo yenye mashtaka matano, shahidi Sylvester Nyegu ambaye pia ni mshtakiwa anakabiliwa na makosa mawili ambayo ni kuendesha genge la uhalifu na utakatishaji fedha. Akiongozwa na wakili wa utetezi Sylvester Kahunduka mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Dr. Patricia Kisinda, leo Januari 17 mwaka 2022, Sylvester amedai tukio hilo lilitokea tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2022 wakati maafisa hao walipomtembelea gerezani Kisongo kwa ajili ya kuhoji kuhusu mashtaka yanayowakabili kwa hivi sasa. Ramadhan Juma ambaye ni afisa uchunguzi wa TAKUKURU Arusha ndiye aliyekuwa shahidi wa 13 na wa mwisho wa jamhuri, ambaye pia Sylvester Nyegu anadai kwamba ndiye aliyemshawishi kukiri makosa. Mbali na swala hilo, shahidi huyo ameieleza mahakama kwamba makosa yanayomkabili mahakamani hapo ni ya kubambikiziwa, hivyo akaiomba mahakama imwachie huru. Hata hivyo, akiendelea kuongozwa na wakili wa utetezi Sylvester Kaunduka, shahidi anasema kwamba mnamo Januari 22 hadi 27 mwaka 2021 alikuwa katika mikoa ya Kilimanjaro na Dar es Salaam, hivyo kuhusu tukio lililopo kwenye mashtaka halifahamu na hajahusika. Hata hivyo, ameiambia mahakama kwamba siku aliyokamatwa Dar es Salaam aliweka TAKUKURU kwa muda wa siku 8, zikiwemo siku 4 za Dar es Salaam na siku 4 za Arusha bila kupewa ridhaa yoyote ya kuwasiliana na ndugu yoyote wa karibu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 18 mwaka 2022 wakati upande wa utetezi utakapoendelea kutoa ushahidi wake. Na kwa siku ya leo ni mashahidi wawili wametoa ushahidi kwenye kesi hiyo.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.